Mheshimiwa Rais amefanya mikutano mbalimbali kipindi cha kampeni na ametoa ahadi mbalimbali, lakini katika eneo hili la Ukonga na Segerea yake ahadi zake zilikuwa kali kidogo. Alisema itakapofika tarehe 25 maji lazima yawe yameingia kwenye tenki. Sasa leo ni tarehe 23. Tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais kazi aliyotutuma imetekelezeka kwa vitendo, kwa sababu kuona ni kuamini, na nyinyi leo mmeona kazi iliyofanywa. Lakini kwa namna ya kipekee ni kupongeze sana mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA, ndugu yangu Cyprian Luhemeja, pamoja na bodi nzima, mnifikishie salamu. Hapa mmetuheshimisha sisi Wizara ya Maji. Serikali ya awamu ya tano si serikali ya bla bla maneno, ni serikali ya matokeo. Hapa mmefanya matokeo ambayo yanaleta matumaini ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji, na ndio mmeenda kulinda uhai.
Niwapongeze DAWASA kwa kukamilisha agizo hili kabla ya muda ambao Mheshimiwa Rais alitoa. Lakini kushukuru wewe kwa kuweka mwongozo vile vile kwamba tuhakikishe sasa kusambaza maji yaweze kufikia wananchi kwa wakati. Niombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wakazi wa kwa kaka yangu Mheshimiwa Ndikilo, tuhakikishe wananchi tunalipa bili za maji. Nafahamu DAWASA mmefanya kazi kubwa ya kuhakikisha bili zinakuwa sawa sawa, sahihi. Endeleeni kuhakikisha bili ni sahihi. Wananchi tulipe bili zetu za maji, tuwawezeshe DAWASA kufanya mambo makubwa zaidi, kutatua kero zetu, kwa sababu wanafanya mambo haya kutokana na fedha zao za ndani. Tulipe bili.
Mheshimiwa alikuja hapa akatuahidi kabla ya tarehe 25 mwezi wa 12 wananchi watapata maji safi na salama. Na leo ni tarehe 20 na ngapi? Maji mmeyaona mjayaona? Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, kukupongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa, lakini pia kumpongeza mkurugenzi wa DAWASA na watu wake wote ambao wamefanya haya maji yafanye nini, yapatikane.
Nashukuru sana kwa kupata maji. Tulikuwa tunahangaika maji. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli, Mungu amzidishie, na waziri wetu wa maji, mkurugenzi na mbunge wetu. Mimi biashara yangu nakaanga samaki, nilikuwa napata shida sana ya maji. Kabla sijaenda kuchukua samaki ilibidi niende bondeni nikatafute maji, lakini namshukuru Mungu ajalie.
Mimi nina furaha kutokana na nini? Tulikuwa tunapata shida maji. Kwa mfano kama sisi wamama wenye watoto, maji kindoo 500 unachota ndoo ngapi mpaka zikutosheleze? Sasa utakuta hata bajeti zingine zinaenda ndivyo sivyo. Lakini kwa sasa hivi tuna furaha kutokana na maji yashakuja hapa. Mambo yetu na matumizi, kuoga tulikuwa tunaoga wengine kwa wiki mara moja, kupaka mafuta tu. Sasa hivi tutaoga masaa 24.